Rafiki Jasiri. Hapo zamani za kale kulikuwepo na sultani mmoja aliyoishi katika nchi moja ya huko ughaibuni. Sultani huyo alibahatika kumzaa binti yake mmoja alokuwa mzuri sana, alompenda. Siku moja binti yule alimwomba babake, "Baba, natamani sana kwenda na wawindaji hawa, niwasindikize." "Ah, mwanangu, kule ni msituni na ni porini, sio vyema kwenda wewe binti wa kike, unaweza yakakupata madhira huko." "Baba, mimi pia ni shupavu, nitapambana na changamoto yoyote nitakayekuta huko msituni." "Basi kama umeridhia, mimi nakuruhusu, ambatana nao." Basi binti sultani aliambatana pamoja na wawindaji wale na kuelekea kabisa katika pori ambapo alikuwa akileta nyama pori ambazo walikuwa akifurahia nyumbani kwa kuzila nyama pori hizo. Basi binti yule alifanya hivyo kila walipokuwa akitaka kwenda. Alienda safari ya kwanza, safari ya pili, kisha safari ya tatu, lakini safari ya nne ilikuwa tofauti. Siku hiyo walikwenda. Walipokwenda likaja wingu kubwa likatanda, kisha mvua za hapa na hapa zikaanza kunyesha, huku miungurumo mikali ya radi ikifunika eneo lile. Kikweli hakuna yoyote aliweza kufahamu siku hiyo hali imekuwa namna gani, huku dhoruba kali la upepo likiunguruma hapa na hapa. Basi kila mmoja alianza kutafuta njia gani aweze kuinusuru nafsi yake. Basi wote walianza kutapatapa wawindaji wale, na binti mfalme aliendelea kutapatapa bila kujua wapi anaelekea. Baada ya dhirizala hile kumalizika, hakuna yoyote aliyofahamu binti sultani ameelekea wapi. Basi kila mmoja kwa nafasi yake alianza kujiuliza ni namna gani anaweza kumpata binti sultani, lakini hakuna yoyote aliyokuwa na majibu. Wote walirudi kwa bwana sultani wakiwa wanyonge sana. Sultani aliwauliza, "Yuko wapi binti yangu vijana nyinyi?" "Mr. Sultani, binti yako tuliambatana naye tukaenda kule porini, lakini kule ilikuja dhoruba kubwa za upepo na radi na mvua kali, hatukufahamu ameelekea wapi. Nitawapeni adhabu, hebu rudini mkamfate." Vijana wale walirudi kule porini na kumtafuta mwana wa sultani, lakini hakika hakuna yoyote aliyofahamu. Kisha walirudi kwa sultani. "Sultani, tumetafuta tukuweza kumpata. Mnaniambia maneno gani? Mimi namtaka binti yangu, hebu rudini upesi." Vijana wale walirudi kwa mara nyingine, wakatafuta kweli kweli kila pande ya msitu ule, lakini hakuna yoyote aliyeweza kufahamu mwana wa sultani yuko wapi. Kisha wakarudi kwa mara ya pili. "Sultani, tumerudi tena, tumejaribu kutafuta kila pahali, kwa kweli mwanao haonekani kabisa. Sasa nawapeni mara ya mwisho, endapo mkienda mkamkosa, hakika nitawaueni nyote hapa. Rudini upesi." Basi waliambatana tena na kurudi kule msituni. Walitafuta sana, lakini kuhamaki walimuona binti sultani akija na rafiki yake Chita. Chita alikuwa na makucha makubwa sana. Chita yule alimwambia, "Nilikuwa nimemficha mimi." "Ni kweli alikuwa na mimi, alinificha kipindi kile ili nisiweze kupata na madhara. Huyu ni rafiki yangu mzuri sana." "Ah, wasema kweli?" Watu wote walishangaa. Binti sultani alitoka akiwa na hali nzuri, kisha aliambatana na wawindaji mpaka kwa baba yake. Baba yake hakuamini yale yaliyotokea. "Oh, Binti yangu mzuri, umerejea. Ulikuwa wapi? Baba, wakati lile dhuruba kali lilipotokea na radi kubwa na upepo mkali, yupo rafiki yangu mmoja anaitwa Chita. Alinichukua na kunificha kwenye pango kubwa na zuri. Hakika sikudhurika kwa lolote. Na sasa ndo maana umeona nimerejea nikiwa salama. Hakika ni jambo zuri. Chita huyo nitampa zawadi. Hebu mpelekeeni ng'ombe 5. Mchukulie ng'ombe 5 aweze kuzila yeye. Basi walichukua ng'ombe 5 na kumpelekea Chita. Chita naye alifurahi sana kwa kula nyama ya ng'ombe. Na hadithi yetu ya rafiki yangu mstaarabu imeishia hapa. Je, ungependa kutazama video zetu zaidi? Kama jibu ni ndio, hakikisha unabofya video yoyote iliyo mwisho wa kioo chako. Asante.